Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko kwa jina. Kama kawaida mbele ya skrini yako, hii ni AfrikaSihami na leo tutakwenda moja kwa moja mpaka nchini Uganda kwa Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Museveni amenifurahisha sana ndani ya mwezi huu au ndani ya miezi hii miwili kwa kauli zake dhidi ya mataifa ya kibepari na dhidi ya mashirika ya kifedha ambayo kwamba kwa miaka mingi yamekuwa yakitukandamiza na kutunyonya mataifa ya Afrika. Baada ya Benki ya Dunia kutoa tamko lake kwamba watasitisha mikopo yote inayokuja kwa taifa la Uganda, baada ya taifa la Uganda Mei mwaka huu kupitisha sheria inayopinga vikali sana vitendo vya ushoga na vya usagaji na vya aina zote za mapenzi ya jinsia moja nchini humo, na Kaguta Museveni amesema kwamba yeye hajali na Uganda bado inaweza kuendelea pasi na kuwa na mikopo kutoka kwenye shirika hilo. Museveni anaamini kwamba shirika la fedha hilo, Benki ya Dunia, World Bank, inatumia nguvu yake ya kifedha kwa ajili ya kulazimisha mataifa ya Kiafrika kusaliti mila na desturi zake. Museveni anaamini kwamba hata sheria za kimataifa, kwa maana ya sheria za binadamu, zinaamini kila mtu ana namna ya kutaka kuamini anachoamini, ya kutaka kuabudu anachoabudu pasi na kulazimishwa na watu wengine. Haijalishi utajisikiaje, lakini kama hiki mimi ndo ninachoamini, basi unapasa uniache niamini ninachoamini. Museveni anaamini kwamba Benki ya Dunia inatumia fedha kulazimisha watu waamini kitu ambacho kwamba hawakiamini. Kwa hiyo anaamini shirika la fedha ama World Bank ina benki hii ya dunia inavunja haki ya kibinadamu dhidi ya watu wa Uganda, kitu ambacho kama sio sawa kwa akili za kawaida tu, sio sawa, na kuna unafiki mkubwa sana unaendelea. Leo tutakwambia AfrikaSihami unafiki gani huo World Bank na pamoja na shirika la fedha kwa maana IMF wanafanya kwa mataifa ya Afrika. Mwaka jana tu, mwaka 2022, nchi ya Qatar imetoka kuandaa kombe la dunia na ikaweka wazi kabisa, kama mtafanya World Cup kwetu, basi sisi hatusupport vitendo vya kishoga, na mataifa yote ya Ulaya yakatii amri hiyo. Je, swali, kama ni taifa la Afrika lingepewa nafasi ya kuandaa kombe la dunia na lingeweka kigezo hicho, unadhani World Cup ingefanyika? Kwa sababu Qatar ina mali, ina mafuta, inajitegemea, haiombi misaada. Ndio maana mataifa ya Ulaya yameweza kutii amri ile. Lakini haishii tu kwa Qatar, kuna Saudi Arabia, kuna nchi nyingi, Iraq na nchi nyingi sana za Kiarabu ambazo kwamba zinaendeshwa kwa misingi ya Kiislamu hazisapoti ushoga. Na mataifa ya Ulaya pamoja na World Bank na IMF wanajua hilo na bado wana program kwenye nchi hizo na wanawapa mikopo na wanawapa na misaada basi na kuwabughudhi. Lakini linapokuja suala la nchi za Kiafrika, tunaweka tu mgomo kidogo ama tunaonyesha msimamo kulinda mila na desturi zetu, tunaonekana hatufai na tunawekewa vikwazo. Mimi niseme tu, na pamoja na timu nzima ya AfrikaSihami tunaamini kwamba Uganda yuko sawa na anapaswa kuendelea kushikilia msimamo wake hapo hapo, na tunachotaka ni nchi za Kiafrika zijikwamue ili siku moja ziwe huru kijeshi, ziwe huru kimila na tamaduni, na vile vile ziwe huru kwenye masuala mazima ya kiuchumi na kifedha, yaache kusumbuliwa na mataifa haya ya Ulaya ambayo kwamba yana nia ovu dhidi ya mila na desturi zetu. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Hussein kwa jina. Tukutane wakati mwingine.